Tobias Chanji, KTN.
Tukiendelea mtazamaji, viongozi wa Kiislamu na wahubiri katika eneo la Bonde la Ufa wameikosoa serikali kwa kile walichokitaja kama hali duni na zisizodhibitiwa zinazowakumba mahujaji wa Kenya wanaosafiri kwenda Mecca kwa ajili ya hija. Wakihutubia wanahabari jijini Eldoret, viongozi hao wameeleza wasiwasi wao kwamba licha ya hija kuwa nguzo muhimu katika imani ya Kiislamu, Waislamu wengi wa Kenya wamekuwa wakiteseka miongoni mwa mashirika yanayowatoza mamilioni ya fedha ili kufanikisha safari hiyo. Baadhi ya mashirika hayo hushindwa kutoa huduma za msingi kama vile chakula, makazi na mahitaji mengine muhimu pindi mahujaji wanapowasili Mecca. Wamedai kwamba wale wanaojaribu kueleza wazi mateso na hali duni wanazopitia wakati wa hija mara nyingi huadhibiwa au kunyamazishwa. Viongozi hao sasa wanaitaka serikali kubuni kamati maalum kuchunguza swala hilo na kuanzisha mfumo ulio wazi na wenye mpangilio wa kuhakikisha usalama na ustawi wa Waislamu wa Kenya wakati wa hija.
Tumewasikia wengi ambao kwamba wameenda katika kuitekeleza ibada kama hii ya Hajj. Hapa hapa katika Uasin Gishu County kunao marafiki zetu na ndugu zetu ambao kwamba walioenda na wametuelezea ya kuwa hali ilikuwa mzito, wamefika saa 9 za usiku watu hawajapata mahali pa kulala, chakula imekuwa uzito.
Wamelia, wamelia.
So kama shirika kama hili letu sisi kama Waislamu, shirika ambalo kwamba la SUPKEM limeshindwa kuwajibika, kunao mashirika ambayo kwamba yanaweza yakaungana katika kulitekeleza jambo kama hili liwe kisawasawa.
Lakini kwa kuwa ni mambo ya kiibada na hakuna kitu kigumu kukabiliana nacho kama imani ya kidini. Watu wamelala nje, mumesikia. Ripoti zote tunazo, kwa sababu maimamu wanaletewa, kila mtu anabeba maji ya Zamzam, anatoa ripoti iliyokwenda. Ikifika mambo kama hii, maji yakifika shingoni, basi hakuna chingine cha kufanya ila ni kuandaa maandamano katika misikiti yote ya Rift Valley na Kenya yote ya jumla, kulilaani tokeo lilotokea na SUPKEM wa resign.
Kama njia moja ya kuhakikisha elimu bora katika